Moja ya ajenda yake moja ni kuua kanisa. Cha kwanza auwe roho ya maombi. Na kitu ambacho amefanikiwa kwa kiwango kikubwa ndani ya makanisa leo ni kuua roho ya maombi, kwa sababu anajua hakika ya kwamba wale ambao wataweza kumzuia yeye asilete manyanyaso katikati ya watu, asilete tabu katikati ya watu. Moja ya kitu kitamzuia hayo mambo yake yasifanikiwe ni kwa sababu wapo waombaji, ni kwa sababu wapo watu ambao wanaitwa watchers, wapo walinzi, wapo walinzi. Nitasimama katika zamu yangu mpaka nilione kusudi la Bwana. Wakiweko walinzi wamesimama kwa ajili ya mji, wakiwepo walinzi wamesimama kwa ajili ya kanisa, wakiwepo walinzi wamesimama kwa ajili ya nchi, wakiwepo walinzi wamesimama kwa ajili ya watu, hawezi kufanikiwa katika ajenda zake anazozipanga. Kwa hiyo ili ajenda zake zifanikiwe kwa kiwango kikubwa, lazima cha kwanza anahakikisha anaua roho ya maombi ndani ya kanisa. Na hicho kitu amefanikiwa kwa kiwango kikubwa, kuua roho ya maombi, ili watu wawe waingiaji wa ibada na kutoka, lakini hawana uwezo wa kujilinda, wa kuwalinda wengine. Maana sisi ni kama askari ambao tumewekwa kwa ajili ya kulinda.